Dozen Selection.
E bwana, kutokea makao makuu ya klabu ya Yanga tuko hapa kwa ajili ya kupata baadhi ya majibu. Najua kuna maswali mengi sana, unafahamu nini ambacho Yanga wanapitia sasa hivi. Ni ubingwa mara 28, ni ubingwa wa kihistoria zaidi. Kwa hiyo sisi tunataka kufahamu vitu vichache kutokea kwa Yanga. Tumefika hapa Team Dozen Selection kuweza kujua vitu vingi zaidi. Unafahamu kile ambacho kimetokea, bonge moja la party parade ilifanyika Dar es Salaam, tukashuhudia ukubwa wa klabu hii kubwa ya kihistoria Tanzania pamoja na Afrika kwa ujumla. E bana, kuwa karibu na Dozen Selection kuweza kujua nini ambacho kinaendelea. Niko hapa Jangwani kwa ajili ya kumpata mkurugenzi wa mashindano kuweza kupiga naye story. Njoo, njoo mpaka ndani. Historia. Tuko na mkurugenzi wa mashindano anafahamika kama Thabiti Kandoro. Mheshimiwa, mambo vipi?
Safi, hali yako ndugu yangu?
Bwana, heshima yako bwana.
Salama kabisa.
Kwanza pia hongera sana.
Shukrani sana. Shukrani.
E bana, kuna fujo zimefanyika za ushindi, ni fujo salama kabisa. Unaweza ukatuambia siri ya mafanikio, kwa sababu pia mmekaa kwa misimu minne bila kuwa na ubingwa. Baada ya kupata ubingwa wa mfululizo naweza kusema wa 28 wa kihistoria kwa klabu kubwa ya Yanga, kuna hisia zozote ambazo mmezipata?
Unapokuwa klabu kubwa, watu wanategemea kwamba kila baada ya mwisho wa msimu basi haukosi makombe mawili, kombe moja au matatu, na kuweza kufika mbali katika michuano mbalimbali. Kwa hiyo hiyo ndio shida ya kuwa klabu kubwa. Kwa hiyo yaliyotokea jana yanaonyesha ni kiasi gani klabu ya Yanga ni klabu kubwa, sio tu Tanzania, ni Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla. Nafikiri watu wa jana ndio wameweza kuona nguvu ambayo klabu ya Yanga inayo katika mpira wa Afrika, kwa sababu reaction imekuwa kubwa sana, na kilichofanyika jana kimeitangaza Tanzania kwa kiasi kikubwa. Watu wengi wamefarijika kuona mpira wa Afrika uko attached na jamii kiasi hiki, una mashabiki wengi kiasi hiki, lakini pia wengi wametaka kuifahamu zaidi klabu ya Yanga kwamba imekuwaje inaweza kukusanya umati wa aina hii katika nchi ya Afrika, katika moja kati ya nchi za Afrika, kwa sababu vitu kama hivi watu wamezoea kuviona vikifanyika Ulaya. Tumeona
Wazo la kuja na Champions Parade na namna ambavyo tumeona gari ile basi kubwa ambalo limekuja pale ni cha kwanza, kitu ambacho cha kwanza tumewahi kukiona pia Tanzania, hakijawahi kutokea. Wazo lilikuwa vipi na ni namna gani ambavyo basi ni kweli kwamba limetokea nje ya Tanzania?
Kwanza wazo, unajua sisi Yanga vitu vingi huwaga tunaanzisha sisi, watu wengine ndo wanatupokea. Unaweza ukaona hata jinsi ambavyo tunajimarket, marketing strategies zetu ni za kipekee Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Unaweza ukaangalia pia the way tunavyo brand mpira wa kwetu kama klabu ya Yanga ni tofauti na vilabu vyote. Nenda katika social media zetu, angalia social media zetu jinsi ambavyo zinaitangaza klabu ya Yanga, afu angalia na social media za vilabu vingine tofauti. Sisi level yetu iko juu mno, na mpira wa Tanzania unakuwa mkubwa, na hauwezi ukawa mkubwa kwa kupakiza kombe kwenye kenta. Umeelewa? Mpira unaweza kuwa mkubwa kwa kuhakikisha kwamba mna improve katika kufanya mpira, katika kubrand. Na
Nafasi ya mashabiki wa Yanga kwenye maendeleo au mafanikio ya klabu ya Yanga ni ipi na unaweza ukaizungumziaje pia?
wametusaidia sana kwa sababu hizi merchandise ambazo zimetolewa na club, kama hizo nilizokutajia, mabegi, malapa, tracksuit, shorts, unaona, casual, jezi mbalimbali zinashambuliwa vibaya mno. Wewe hapo umekuja dukani hapa, nataka nikwambie jezi ya ubingwa ya klabu ya Yanga ya sasa hivi ile iliyotoka juzi haipo, imeisha. Unaweza kuona nguvu ya mashabiki na wanachama ambao tuko nao, wanapenda kuvaa cha kwao na wanapenda kusupport kitu original. Mtu yuko radhi, hapo ungekaa muda mrefu ungegundua mtu yuko radhi atoke Kibaha kwa kuwa haamini maduka mengi, anataka aje duka la Yanga aje anunue bidhaa, au aende duka la GSM anunue bidhaa ambayo anaamini ni original. Yaani mtu anaweza akatumia hata 10,000 atoke huko alikotoka, anakuuliza umenunua katika duka la Yanga au GSM. Inaonyesha ni kiasi gani watu wana uchungu na bidhaa zao, wana uchungu na timu yao, na hii ndio inatupa sisi nguvu ya kuhakikisha watu wanaumiza akili kuendelea kuleta bidhaa mbalimbali kwa manufaa ya klabu ya Yanga. Kwa hiyo, lakini nataka nikwambie hivi, hakuna bidhaa ya Yanga ambayo inadoda katika duka. Watu watakuja hapa kila saa wanagonga mlango.
Jamani, tunaulizia jezi ya ubingwa wa 28 iko wapi? Watu wanaambia bwana, mzigo unafuatwa tena, utaletwa hapa, naombeni mfanye subira. Wako nje hapo wanafanya subira. Kwa hiyo kama nchi inabidi tukae tujiulize, vitu kama vifaa kama vile unajua hatuna. Tanzania hakuna. Yes. Yaani sasa hivi nikikwambia kanitafutie gari kama hili nataka nifanye parade, nchi nzima hakuna. Kwa hiyo ni lazima ufikirie kwamba tungetaka kulipua ama tufanye kwa uwezo wetu. Kwa hiyo Yanga inaendelea kufungua milango kwa stakeholders mbalimbali, wafanyabiashara wakubwa waanze kuliona hilo kama ni sehemu ya kujiongeza kiuchumi, ni sehemu ya soko. Watu hapa wanaweza kaanza sasa kwenda kuagiza magari kama yale wakawa wanayakodisha Tanzania, yakawa 10, yakawa 30, yakawa 40, magari yenye ngazi mazuri kabisa. Inawezekana, lakini kwa kuwa tu nadhani hiyo sehemu au hilo soko lilikuwa halijaoneshwa, ilikuwa inasubiriwa klabu namba 1 Tanzania kuweza kuwafungua watu kwamba jamani, kuna soko hili nalo pia ambao watu wenye uwezo mnaweza mkaangalia na mkaagiza vitu kama hivi na watu wakawa wanakodisha na tunaendelea vizuri. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kama klabu ya Yanga imeweza kuwafungua watu macho na ni jambo la heri kwa nchi yetu. Nadhani huko tunakoelekea vitu kama hivi havitakuwa vitu vya ajabu. Wewe nikuulize, wewe lini umeliona gari kama hili hapa Tanzania? Hujawahi.
Kitu gani hasa ambacho mmewazidi wapinzani wenu wa jadi Simba?
Tumewazidi tu. Unajua sisi ni wazazi wa mpira wa Tanzania. Yaani sisi ni wazazi. Yule ni mtoto. Sisi klabu yetu imeanzishwa mwanzo, wakati inaanza kuanzishwa nadhani kuanzia mwaka 1917, 18, 19, 20, ikawa inaenda, ikaja ikasimikwa rasmi mwaka 1935. Hapo hata TFF haijaanzishwa. Yaani chama cha soka cha nchi hakijaanzishwa, klabu imeanzishwa. Umeelewa? Kwa hiyo unapoambiwa kwamba huyu ni mzazi wa soka la Tanzania, inabidi uelewe kwa upana huo kwamba hii ni klabu ambayo pekee imeanzishwa kabla ya chama mama. Ni jambo la ajabu, ni kama mtoto amezaliwa kabla ya mzazi. Ndio Yanga ilivyokuwa. Yaani Yanga ilianza kabla ya TFF kwa sababu TFF ndo mzazi wa vilabu vyote Tanzania. Wamekuwa wakijifunza vitu vingi sana kupitia kwetu. Na ukisoma katika historia, hawa ni kama vile wametokea katika ubavu wetu. Wametokea katika ubavu wetu, wakaanzisha timu yao ambayo ndio iko hapo hapo jirani, eneo la hapo katikati Kariakoo, lakini ni kama watoto wetu. Kwa hiyo ndio maana muda mwingi wanajifunza vitu kupitia kwetu. Na sisi hatutachoka, nataka nikuhakikishie, tunajitahidi kuwafundisha mambo mbalimbali kama unavyoona hivi. Tunawafundisha jinsi ya kucheza vizuri bila malalamishi. Unamfunga mtu anaridhika, mnapeana mkono, hawezi kuanza kulalamika, wewe labda unatumia mambo mabaya mabaya unafanya. No, no, no. Sisi tumefunga timu zote. Yaani sisi hapa mpaka sasa hivi hatujapoteza mchezo hata mmoja. Kila mtu karidhika, yani kwamba jamani yule bwana hatujamfunga, kwa huyu ni bingwa halisi.
Kumekuwa na maneno mtandaoni, baadhi ya watu wakizungumzia kuhusiana na muonekano wa kombe la ligi kuu la NBA, I mean NBC. Kumekuwa na kwamba muonekano alionekani vizuri, wengine jana wameonyesha baadhi ya picha zikionekana zina screw, vitu kama hivyo. Unaweza ukazungumzia vipi kwenye hili pia?
Kwanza watu wanatakiwa waheshimu title. Unajua ndio maana nakwambia watu wengi mpira haufahamu au sports. Kombe lile si, yani kombe ni title. Kombe sio kitu. Kombe ni title. Yaani unapokuwa mtu anapoambiwa kwamba huyu ni mshindi, sio tu kwamba eti kapewa ushindi kwamba amekabidhiwa kombe. Anaweza akaambiwa yani ule kwamba wewe ni mshindi bila hata lile kombe. Ushindi ni kitu chenye thamani kuliko hicho kitu ambacho ni kombe, kwa sababu baadaye litaweza kuharibika, utabidi unaweza ukatengeneza replica yake. Kwa mfano sasa hivi ninavyokuambia, klabu ya Yanga haya ni makombe yake, umeona? Lakini hayako haya. Tuna makombe zaidi ya 28, lakini je, haimaanishi kwamba kama yako kama 6 au 7 inamaanisha kwamba sisi tumeshinda 28 au 7. Mengine hayapo, umeelewa? Kwa hiyo cha msingi ni title. Na Tanzania au sehemu zote tumekuwa tukipitia katika maendeleo ya vitu kama hivi.
Hili sio kwamba litakuwa hivi tu. Nadhani kesho kutwa litabadilika. Ni kama Champions League, ni kama UEFA. Unaweza kuona makombe waga mara kwa mara watu wanajaribu kudesign kutokana na mazingira, kutokana na culture. Kwa hiyo huwezi jua lile kombe pale na walilolitengeneza linawakilisha vitu gani. Kwa hiyo
Pia kuhusu mashabiki wa timu pinzani ambao ndo wanaonekana kuzungumzia sana muonekano hilo kombe pamoja na uimara wake, ni una lipi la kuwaambia?
Sisi tunajitahidi kuwapa elimu kwa sababu ndio imekuwa hulka yetu. Hulka ya klabu ya Yanga imekuwa kutoa elimu kwa mashabiki wa kwake na wasio wa kwake. Kwa mashabiki wetu wengi wanaelewa thamani ya title. Lakini mashabiki wengine kidogo imekuwa ni mtihani. Kwa hiyo hii ni dhima, ni kazi ya klabu kubwa kama ya Yanga kuvisaidia vilabu kuwaelimisha wanachama wao na mashabiki wao. Umeelewa? Kwa sababu kuna vilabu vinapata changamoto kweli kuwaelimisha mashabiki wao.
Changamoto za msimu ambao unaelekea kuisha zilikuwa ni zipi?
Infrastructure yetu, viwanja, imekuwa ni changamoto kubwa sana. Nimekuwa nikideal na technical bench, wachezaji wageni. Unajua tumetoa wachezaji kutoka nje ambao unakuta labda wengine walikuwa katika vilabu vikubwa kwa muda mrefu vya Kiafrika, ambao kuna baadhi ya nchi zimeendelea, Morocco huko, South Africa wameendelea sana. Kwa hiyo unapomleta Tanzania na unaamua kumpeleka, ukichukulia mfano Sokoine ambapo labda mvua imenyesha siku hiyo, una balaa, au ukampeleka uwanja Lindi, una hatari. Kwa hiyo hiyo ilikuwa moja kati ya changamoto kubwa sana ya viwanja. Lakini klabu kubwa hauwezi ukaendelea kukaa kulalamika, ni lazima utafute jinsi ya kuweza kupambana navyo. Huwezi kucheza Dar es Salaam peke yake. Imekuwa ni changamoto, lakini tumejitahidi kadri ya uwezo wetu. Nadhani moja kati ya sehemu ngumu sana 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 ambazo tumeweza kuzipata ilikuwa ni Lindi tulipocheza na Namungo tukapata 1-1. Tulicheza kwa changamoto kubwa sana tulipocheza na Prisons. Uwanja wao Mandela ulikuwa hatari sana, hatari sana, na ni kipindi kile ambacho hii mechi ilikuwa ni ngumu sana kwa sababu tulikuwa tuna wachezaji 11 wagonjwa ambao ndio kikosi cha kwanza. Yaani tumefika, nakumbuka wenzetu na mechi yao iliahirishwa, sisi haikuahirishwa, na wachezaji 11 walikuwa wanaumwa. Sasa baada ya kuwa wanaumwa na uwanja wenyewe sio rafiki sana, ilikuwa ni changamoto. Lakini wenyewe kwa wenyewe, wakati sisi tunataka kuomba uahirishwe, wenyewe kwa wenyewe walikaa, bwana sikizeni, tumekuja mbali huku, mbali sana, tunaweza tukarudi, tukaambiwa viongozi hatuwezi kucheza kwa sababu tunaumwa, tukarudi, lakini lazima turudi na lazima tuiangalie klabu. Klabu ina changamoto, mambo ya kwenda na kurudi, kwenda na kurudi is very expensive, lakini na sisi tunakuwa tuna lose focus, umeelewa? Kwa hiyo ambaye anajihisi ana afadhali acheze, tupambane tupate matokeo. Hapo unacheza sio na timu nyingine, Prisons afu kwao, moja kati ya timu ngumu ambazo zinatupaga ugumu. Yaani Prison ni moja kati ya timu ambazo zinahusika katika miaka kadhaa iliyopita sisi kukosa ubingwa, lakini wachezaji wanaamua, wanasema twendeni tukapambane, umeelewa? Kwa hiyo ile mentality siku ile mimi binafsi nikajua huu ubingwa wa kwetu. Watu hawawezi wakakubali hivyo kirahisi. Yaani wenyewe tu wanajiorganize, wakati nyinyi mnahangaika kutaka kubadilisha mchezo, wenyewe wameweka kikao, bwana tunapiga ngoma hii. Misimu ile iliyopita kulikuwa kuna changamoto. Changamoto kubwa ni kwamba kuna baadhi ya vilabu vilikuwa hatuvifungi, hatupati pointi. Kwa hiyo kama klabu siku ya mwisho vile vilabu hauvifungi, kama vilabu vinne, mfano vilabu vinne hauvifungi, siku ya mwisho huwezi kuchukua ubingwa. Umeelewa? Sisi kuna klabu mfano Namungo tulikuwa tujai kuifunga misimu kama tangia imepanda ligi kuu. Kwenye ligi kuu hatukuwahi kuwafunga. Huwezi kushinda brother. Kwa ni lazima tukakaa, tuvite vilabu ambavyo hatuvifungi, tukaviweka hapo. Timu kama hizo Coastal Union kule kwao, utafikiri Madrid nakwambia wanageuka, yani wewe unashangaa hii timu imetokea wapi? Umeelewa? Unashangaa kule tulikuwa tunapata shida, tumekuja tumefungwa kule.
Na hao ndo ambao mnaenda kukutana nao pia kwenye fainali.
Yes. Kwa hiyo tumejipanga vizuri.
Mmejipangaje pia?
Ndio maana nilikuwa nakwambia msimu huu uko tofauti sana. Kwa mara ya kwanza tumepata pointi 6 za Coastal Union. Tumekwenda kule kwake kwenyewe pale ambapo yeye halali kuhakikisha kwamba anatufunga, tumemfunga. Kaja hapa pia tumemfunga. Pointi 6 kwa mara ya kwanza. Hiyo inakuonyesha tofauti, pamoja na kwamba mpira unadunda. Lakini pamoja na yote hayo, tunapoenda Arusha, hayo matokeo tumeshayafuta. Tunaanza upya yani.
Yaani tuna yule ni kama vile hatujamfunga, ni kama katufunga, yani hizo hasira tulizokuwa nazo. Ndo uzuri wa timu ya sasa hivi.
Ujio wa msemaji Sunday Manara imekuwa chachu ya nyinyi kuweza kupata mafanikio na ubingwa kwa kiasi hiki?
Manara ni kama ana karama, ana karama, wanasema karama. Ni mtu ambaye kwanza nataka nikwambie kwamba ni mmoja kati ya watu wachache wanaojua mpira wa Tanzania na historia yake ambao nawafahamu nchi. Na mimi kila siku waga naombaga kwamba huyu mtu kabla hajafa watu wanatakiwa wamchukue, awape hiyo historia yote waiandike, kwa sababu kichwa chake kina vitu vingi sana, ana historia nyingi. Yaani siku moja akikaa akikuelezea kuhusiana na listi ya wachezaji, akikuelezea kuhusiana na timu na timu, unaweza ukashangaa sana. Ni hazina ya mpira wa Tanzania, nakwambia mimi. Nchi za wenzetu yule wangeshamuita, kaa hapa pembeni, wangeandika hata kitabu, hata historia ya mpira wa Tanzania, kwa sababu mpaka sasa hivi hatuna. Kwa hiyo ni jambo ambalo kwanza sisi kwetu sisi limekuwa ni chachu kubwa. Amekuwa ni supporter mkubwa wa ndani na nje ya uwanja. Amekuwa akiturahisishia kazi nyingi sana. Kabla haujaenda sehemu ni lazima unamhitaji Haji asafishe njia. Kwa amekuwa msaada wa hali ya juu kwetu, na ni moja kati ya sajili bora ambazo zimefanywa na klabu ya Yanga msimu huu. Sajili nyingine tulifanya Senzo, ilikuwa moja kati ya sajili bora sana katika klabu, katika historia. Na sajili ya Manara ni moja kati ya sajili bora mno, kwa sababu uwezo wake, ufahamu wake kwenye mpira ni wa hali ya juu mno.
Kipi cha kuambia mashabiki wa wananchi? Amesema Yanga kwa ujumla, kutokana na msimu huu mmemaliza kwa kishindo na hivi mnaenda kumaliza game na Mtibwa, mmeshachukua tayari kombe, mmeshakuwa mabingwa. Una lipi la kuambia mashabiki?
Support, waendelee kutusupport, waendelee kutuunga mkono. Tunawapenda sana, tunaona mapenzi yao, tunaona mapigano yao kuhakikisha kwamba tunafanya vizuri. Tunayaona yote ambayo wanayafanya. Tunaona jinsi ambavyo wanakuja kuulizia product zao, tunaona jinsi ambavyo wananunua malapa, wananunua kajo, jezi, wananunua kila kitu. Tunaona jinsi ambavyo wanawapenda na kuwasapoti wachezaji wao. Tunathamini sana, tunathamini mno na tunawashukuru sana. Na sisi tunaamini kwamba tuko hapa kwa ajili ya kuwafanyia wao kazi. Kwa hiyo chochote ambacho kinafanyika hapa ni kuhakikisha kwamba tunatimiza yale ambayo wanaamini kwamba sisi tunaweza kufanya.